Na nakumbuka kweli nilisimamishwa jukwaani, nikaulizwa hilo, nikaelezewa hivyo, nikakaribishwa, lakini najua na mimi nikatoa jibu. Hivi mimi kwenye siasa nimebakiza nini? Leo nina miaka 75 na miezi naelekea 76. Hivi nimebakiza nini? Mimi nia yangu sasa ni kuwatetea Watanzania wangu kwa pale nilipo kama freelance. Nitapiga kelele kwa sababu nafasi za kupiga kelele nje ni nyingi zaidi kuliko ndani ya chama cha siasa. Sijui kama unajua hiyo. Unanielewa? Nafasi za kupiga kelele freely bila kufungwa fungwa kwenye mashati ya vyama ni pana na kubwa zaidi kuliko nikiwa kwenye chama cha siasa. Sasa natafuta nini kwenye chama cha siasa? Kama naweza kufikia malengo hayo hayo, naweza kufanya kazi hizo hizo, narudi ili nitafute nini? Lakini mimi nitashirikiana kama Mtanzania yeyote na mtu yeyote, chama chochote kinachokuwa tayari kushirikiana na mimi au na taasisi ninazofanya kazi nazo. Ndicho ninachofanya sasa. Kuna ugomvi na hilo? Ushirikiano unakatazwa. Sasa kwa nini unaniuliza habari ya chama badala ya kuniuliza mafanikio ya ushirikiano wetu?
Tunadhani ama pengine kukukaribisha kwake yeye anaona bado una nguvu, una uwezo wa kuweza kukitumikia chama kile kwa nafasi tu tofauti tofauti, na pengine ukaweka hamasa kubwa kwenye chama. Hatuoni kama alikuwa pia na dhamira kubwa kwenye hilo.
Kama aliona hilo, ni mimi namshukuru sana kama anaona nina nguvu hizo, na labda kweli ninazo. Kama nimetembea Mwanza, nimetembea Mbeya, nimetembea Arusha, nikapigwa na mvua kama mlivyoona. Mimi nadhani ni kweli kwamba labda nina nguvu bado. Lakini labda pia ya pili ambayo hujasema, labda Mungu anataka nifanye kitu fulani kwa watu wangu. Lakini labda ndio namna ambayo Mungu anataka kunitumia badala kunitumia kwa njia ya vyama. Mimi natii pia sauti iliyoko kwenye nafsi yangu. Mimi ni padre. Hii mwananchi wa kawaida labda hawezi kuisema. Mimi najua kuisikiliza nafsi yangu, najua kuitii nafsi yangu, na natii na natekeleza kile ambacho nafsi yangu inataka nikifanye. Kwa sababu wito wa Mungu kwangu unapita kupitia kwenye nafsi yangu, na ndicho ninachokifanya kupigania taifa langu.
Okay.
Sasa ipi kubwa, kuitwa na mtu au kuitwa na Mungu?
Haya, Mungu ni kubwa.
Basi jibu umepata.
Tukadhani pia pengine inawezekana ukarejea tena kwenye ubunge kugombea.
Nimesahau ni mayai gani kule bungeni. Mimi sina pesa, mimi sina biashara. Watanzania wengi mnajua. Ingekuwa lengo langu ni kupata biashara, kweli ningekimbia kwenda bungeni. Mimi si unaniona napoishi hata hapa. Panastahili mbunge wa miaka karibu 20 na kitu. Si ungetegemea magorofa hapa? Nyumba yangu hii ya kawaida tu. Hii ni kubwa mno kwa mimi ninavyoona nikijilinganisha na Watanzania wenzangu. Lakini nimeridhika. Sasa naenda kutafuta nini bungeni? Nianze kukomba yale mahela ya wananchi. Hii laana ninayoipiga, hii laana hii ninayosoma hapa, si unaiona hapa rekasa. Hii laana ninayoipiga vita ya kwenda kuongeza mahela kule bungeni. Sijui kama labda wewe ulikuwa mdogo. Umesahau kwamba mimi nilitaka kufukuzwa bungeni kwa sababu nilitaja mshahara wangu, kwa sababu wabunge walikuwa hawataki mshahara wao ujulikane na wapiga kura wao. Na mimi nikajitolea nikataja wa kwangu. Na wakaniambia tutakufukuza, umeweka kikao kwa ajili yangu ya kunifukuza. Sasa niende kurudi kule tena kwenda kufukuzwa, kwa sababu mimi dhamira yangu ni kwa sentence hiyo unatambua kwamba sikubaliani na malipo makubwa wakati watoto hawana elimu. Majengo ni mahovyo. Vyoo tunaenda kuomba mpaka Ulaya. Aibu gani unajenga choo cha watoto wa shule imeandikwa kwa msaada wa serikali ya Marekani wakati hela ya kwenu inachezewa? Alafu wewe bado unaniuliza swali kama nataka kwenda bungeni. Umeniweka kwenye kundi lile, sio? Kule sipo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.